إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ونشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أيها الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tunamkaribisha ustazi wetu Sheikh Salim kutoka Belgium kuwa na sisi. Marhaban bika katika muhadhara wake ambao leo ni wa mwanzo na kesho sehemu ya mwanzo na kesho kujaliwa sehemu ya pili kuhusiana na matayarisho ya Ramadhani. Falyatafadhal mashkura wa jazakallahu khairal jaza.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-islam wa bil mawasim al-mubarakah biha nataqarrabu ila Allah tabaraka wa ta'ala wa biha tuslihu wa nuslihu qulubana. Wassalatu wassalamu ala al-muallim alladhi 'allama al-umma jami'a al-khair لم يترك خيرا إلا علمه ولم يترك شرا إلا حذر منه، حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Waheshimiwa nyote, ya maamkizi ya Allah ndio kama hivyo mmeyazoea, hayawezi kufasirika kwa sababu utakatifu wake na uzito wa matamko yake hakuna namna ya kuyafasiri. Tunajaribu tu kuwafahamisha watu nini maana ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu ni jina la Allah tabaraka wa taala katika majina yake matakatifu au matukufu, na kwake ndiko kunapatikana salama, na salama inakuja kwetu, tunakuwa watu wa amani na salama. Kwa hiyo tunamlani kwanza shetani aliyefukuzwa katika rehema za Allah tabaraka wa taala, kisha tunaanza mazungumzo yetu kwa jina lake litukufu Allah, mwenye utukufu na mwenye usiokuwa na kifani. Kila sifa kamilifu ni zake yeye mwenyewe, muumba wa yote na wote, Allah tabaraka wa taala, ambaye alitujalia tukawa Waislamu, na tusingeongoka tukawa Waislamu kama yeye angelikuwa hataki, ila kwa matakwa yake alipotaka yeye. Alhamdulillahi rabbil alamina, tumekuwa Waislamu. Waislamu kwa maana watu waliokuwa chini ya amri za Allah, amri za muumba mmoja pekee, hana mfano. Vile vile tunamtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wetu, kiongozi wa umma aliyeteuliwa na Allah kuja kuwaweka wanadamu kwenye njia iliyonyoka. Si mwingine ni mpenzi wetu, mpenzi wa Allah, kiongozi wetu, mfano wetu, Mtume Muhammad. Na salamu hizo, rahma hizo na amani ziwaendee wote katika familia yake waliomwamini na wakamfuata wakafa Waislamu, na masahaba wake wanamume kwa wanawake walioshirikiana naye katika kazi nzito, kazi ngumu ya kumtambulisha muumba kwa waja wake, kuwafikishia waja habari nyingine ambayo walikuwa hawaizoei, ya kumtii Mwenyezi Mungu, ya kumfuata mtume wake Muhammad na kumwigiza, na vile vile kuambiwa haya ni halali na yale ni haramu, halali tendeni, haramu acheni.
Vile vile rehma na amani ziwaendee wale ambao walioshirikiana naye, hao tunawastaja kila siku tukiwasikia wanatajwa radhiyallahu anhu. Allah aliwaridhia na wao wakamridhia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na sisi tujitahidi tumridhie Allah kwa yale yote ambayo aliyotukadiria, aliyotupangia, yawe yanaturidhisha, tushukuru, atatuzidishia. Na yakiwa hayakuturidhisha, hatukufurahishwa nayo, turidhie. Tukimridhia atayageuza yale maudhi, siku moja yatakuwa ni kheri, yatakuwa ni furaha. Rehema hizo na amani ziwaendee Waislamu wote, toka wale wa mwanzo na wale watakaokuja mpaka siku ya Kiyama, watakaoishi na kufa chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa, kama mlivyoona katika tangazo, mada yetu ya leo ni matayarisho ya Ramadhani, ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini matayarisho na sisi tuko katika mwezi wa Rajab? Ni kwa sababu mgeni akiwa mtukufu, mgeni akiwa mwenye heshima, huyu anakaribishwa kwa heshima na uzuri na usafi. Kwanza kwa watu wenyewe wanajipamba, kisha wanapamba pale mgeni huyo atafikia. Wakiwa ni wafalme na maraisi, mnaona hata miti inapigwa rangi, mabarabara yanasafishwa, mitaa inapendeza, majumba, na wote watakaokwenda kumlaki huyo, kama ni uwanja wa ndege au popote pale, basi wanakwenda wamependeza. Hata mtu akiwa hana nguo anaazima, hana kiatu anaazima. Wengine wanaazima hata mikufu ya kujipamba nayo, ili yule mgeni wao awaone kwa jicho lizuri, afurahi. Na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe ndiye aliyevichagua na kuviteua na kuvipamba kwa utukufu. Katika viumbe hivyo kuna ardhi, ardhi takatifu. Tukisikia Makkatul Mukarrama, tukisikia Madinatul Munawwara, tukisikia Baitul Muqaddas, kila mwenye kujua thamani ya ardhi hizi anashtuka, anasisimka. Wengine wanatoa mapesa, wanatoa nyakati zao kwenda kupatembelea, waone, wahisi, wakanyage pale ambapo mitume na manabii walikanyaga, wapate hewa, wapumue hewa ambayo walipumua mitume na manabii. Hawa ndio watu namba moja hapa ardhini. Kisha kuna kuja wafuasi wao sawa na imani zao, sawa na juhudi zao, sawa na utukufu wao, sawa na ilmu zao, sawa na ubora wao. Matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna aina mbili ya matayarisho. Kwanza ni matayarisho ya jumla, kama hivi tunazungumzia Waislamu wote ambao wanafuata mitandao tofauti kwa ajili waweze kufanikisha na waweze kufanikiwa. Na hapa ni ukumbusho kwa wale ambao pengine miezi iliyopita wameghafilishwa na dunia, wakaghafilishwa na matamanio ya nafsi zao, wakaghafilishwa na mapambo ya ulimwengu, wakaghafilishwa na hawa, yani pupa pupa za ulimwengu. Kipande cha pili ni matayarisho ya hususan. Hususan maanake ni mtu mmoja kwa nafsi yake, mimi, wewe na yule. Mimi nyumbani kwangu, chumbani kwangu, mimi moyoni mwangu, mimi nimejitayarisha vipi katika akili zangu na fikra zangu, Nimejitayarisha vipi katika mwili wangu? Na wewe vile vile unajiuliza hivyo, na yule anajiuliza hivyo. Kwa hiyo matayarisho ni kwamba usishituki umekwisha ingia katika wakati unaohitajika bila kuwa na matayarisho, bila kuwa umejipanga vizuri. Kwa hiyo tukianza na jumla, watu wote ambao ndio umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kidogo tumekwenda mbali. Tuanze kwa kila mmoja binafsi yake. Katika muhadhara wetu huu tutajaribu kugusia yanayompasa kila mmoja wetu kujua na kuuelewa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuelewa fadhila matukufu yale yaliyokuwa bora za saumu kwa ujumla, kuelewa fadhila za saumu ya Ramadhani hususan, pia kuelewa fiqhi au ufahamu wa saumu. Ni nini maana ya saumu? Sasa wengi wanafunga kwa kuwa wamekuta baba na mama na mji na nchi, familia, watu wote, jamii inafunga. Lakini ni nini maana ya saumu? Muuliza hajui. Kama vile vile tunaona kwenye mitandao fulani baadhi ya wanahabari wanawapitishia maiki watu wakiwauliza, nguzo za Uislamu ngapi? Mwingine anakimbia, mwingine anasema 3, mwingine anasema 6. Yaani unakuta wanachanganyikiwa kwa kuwa hawakutaka kuzijua nguzo za Uislamu wao. Na hii ni aibu kwa Muislamu, lazima ajue yale ambayo analazimika kutenda hapa ulimwenguni kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na yale atakayoulizwa yaum alqiyama. Kabla ya kiyama kwanza ataulizwa kaburini. Kwa hiyo mtu akishayajua yote hayo anajipanga vizuri na akifa anakuwa hana wasiwasi. Kwa hiyo yanayompasa mja au mwanadamu Muislamu mwenye kuwafikishwa kufika katika mwezi wa Ramadhani, yani ana afya njema, yani yuko nyumbani kwake, si msafiri, yani amekwisha baleghe au kuvunja ungo kwa watoto wanawake, amekwisha kufikia umri wa kuyatimiza majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomkabidhi. Neno la kwanza ni kushukuru, kwa sababu kuna watu wamekwisha toweka, wamekwenda akhera, wale hawatokutana tena na Ramadhani yote tena hapa ulimwenguni. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukutwa na mwezi wa Ramadhani na wewe una afya. Wengi wako mahospitalini, wengine wako majumbani, wengine wamepatwa na aksidenti nyingi, wamekuwa walemavu, wengine wamepatwa na vichaa, wamekuwa na wazimu, hasa katika nyakati kama hizi za mtihani wa twauni au maradhi makuu kama haya ambayo yameutesa ulimwengu mzima. Kuna watu wamepoteza mali, kuna watu wamepoteza afya, kuna watu wamekufa. Kwa maana hiyo, ikiwa wewe hujambo katika hali za uwezo wa kuweza kuipokea somu ya Ramadhani, basi Allah amekujalia lazima ushukuru, na ukishukuru atakuzidishia, kwa sababu amesema la in shakartum la azidannakum la in kafartum inna adhabi la shadid. Amesema Allah tabaraka wa taala, mkinishukuru nitawazidishieni. Tena kushukuru kwenye maskini ya Mungu sio kazi nzito, kusema alhamdulillah kwa moyo mkunjufu, ukaridhia yote kwa moyo mkunjufu, na ukatenda yale ulioamrishwa kwa moyo mkunjufu, ukaacha yale uliokatazwa kwa moyo mkunjufu. Huku ndiko kushukuru hadi Allah anakuzidishia. Na yule atakayekuwa mkafiri wa kupinga neema za Allah, Basi Allah amesema inna adhabi la shadid, adhabu zangu au adhabu yangu ni kali. Allah tukinge na adhabu zake, amin. Baada ya kushukuru kufika vizuri na kupokea mwezi vizuri, basi kujipanga au kujipangia yale ambayo ni kheri yaliyokuwa ya halali, yale yaliyoruhusiwa na Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujipangia yale yaliyokuwa mema, na hayo yanaanzia katika kuusafisha moyo wako. Kuusafisha moyo maana yake ni kuukabidhi kwanza amri ya kutubu, kuomba toba, maghfira, msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama miezi iliyopita 11 kulikuwa au mwanadamu alikuwa katika watenda maovu au walikuwa mwanadamu huyo alikuwa na mapungufu mengi, basi hapa lazima ajute. Ajute miezi 11, muda huo ni mwingi na tena ulikuwa mzuri sana wa kutenda mema. Kisha aseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara nyingi sana, kwa kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba wake, ayuha nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ila Allahi fi yawmi akthara min 70 marra, enyi watu rudieni kwa Mwenyezi Mungu wenu, kwa Mola wenu, kwa Muumba wenu, na mtubu kwake, mtakeni msamaha na mtubu, mrudi kwake, acheni kwenda kwa shetani tu. Akasema mimi kwa siku moja humuomba Mwenyezi Mungu msamaha na kurudi kwake zaidi ya mara 70. Na huyu ndiye ambaye amekwisha samehewa madhambi yake, alikuwa ameshasamehewa madhambi yake yaliyopita na yale ambayo pengine angeyafanya, na yeye alikuwa ni mtakatifu asingefanya madhambi yote, alikuwa ameshasamehewa. Seuze sisi sasa, je, sisi ambao ni waja wakosefu na madhambi kwa siku ya leo ndio yamekuwa mengi sana, hadi kumekuwa kama tuko katika pori la madhambi, hatuoni mbele, hatuoni nyuma, kushoto madhambi, kulia madhambi, juu madhambi, chini madhambi. Tumezungukwa na madhambi badala ya kuzungukwa na nuru, badala ya kuzungukwa na matendo mema na thawabu na rehma na msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo, kufungua ukurasa mpya katika maisha yako wewe, baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kufungua maisha nini ukurasa mpya. Mimi wakati mwingine hutumia kauli ya kusema astaghfirullahi. Watu wengi wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, wakitenda madhambi pale pale wanalaumu nafsi zao, wanatuta, wanasema astaghfirullah, lakini baadaye anarudi katika yale yale. Ikiwa amesema astaghfirullah akarudi, astaghfirullah akarudi, astaghfirullah akarudi katika yale yale, kuna tatizo fulani hapa. Ima mwenyewe hajatulia, hajawa kabisa makini katika kuomba kwake msamaha. Kwa hiyo shetani anamchezea chezea, bana, fanya madhambi tena, si utasema astaghfirullah? Yaani ilikuwa astaghfirullah ni tamko lisilokuwa tena na maana. Au ana watu rafiki, ndugu, jamaa wanaomkera, wanamlazimisha kuwa muovu kwa sababu wao waovu. Kwa hiyo hawapendelei kumwona mtu katubu, kawa mwema, kaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mavazi ya imani, kwa kauli za imani, kwa matamko ya imani. Yani hawapendi mtu abadilike, kwa sababu hawa ni watu katika kambi la shaitani. Allah tuepushe na watu hao, na hao ndio balaa zaidi kuliko hata shaitani mwenyewe yule arrajim alifukuzwa katika rehema za Allah, ambaye hatumjui, hatumuona, hatujamuona. Yeye anatuona na watu wake. Kwa hiyo ukurasa mpya, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, nimekukosea miaka mingi, unanipa afya. Nimekukosea kila mara madhambi, unanipa neema zako, familia, pesa na yale ambayo pengine nayatamani nayapata. Ninakuonea haya ya Rabbal Alamin, ninakuonea haya, naona haya nahuzunika. Kwa hiyo ninakuahidi, huu ni ukurasa mzuri sana kuutumia. Ninakuahidi ya Rabbi, nisaidie, toka leo ninaamua, kama ni zina sitorudi tena, kama ni wizi sirudi tena, kama ni utapeli sirudi tena, kama ni ulevi sirudi tena, kama ni utesi sirudi tena. Kila dhambi ambayo imekuzidia mwambie, anauona moyo wako kwamba wewe ni mkweli, na kwa kuwa anauona moyo wako na akili zako zinavyozunguka na sheitani anayekuzunguka katika moyo wako, atakupa msaada wake, kwa sababu pia tulifundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alifundisha masahaba wake, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake kwamba usitoe salamu ila umesema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Rabbi, nisaidie niwe ninakutaja na kudhukuru na kuabudu kama inavyopaswa, nisaidie. Kwa hiyo tunaomba msaada wa Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndivyo tunakuta katika kufungua ukurasa mpya, maisha mapya, kuwa mbali kabisa na upotevu. Miongoni mwa matayarisho ya Ramadhani aliyokuwa nayo Rasulullahi, mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, kukithirisha, kuzidisha, kufanya kwa wingi saumu katika mwezi wa Shaabani, nao ndio mwezi unaosogelea baada ya siku chache inshallah. Saumu kwa wale hawana zile saumu za bidha au saumu za Jumatatu na Alhamisi, basi ni siku 15 za mwezi, mwanzo wa mwezi wa Shaabani, kama yanavyoletwa kwetu na mama yetu, mama wa waumini, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Siddiqa mkweli, binti ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma. An Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum fama ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan wama ra'aytu akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Sahaha hadha alhadith al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah. Anasema alikuwa mjumbe wa Allah anafunga sana hadi tunadhani hatokula mchana, na alikuwa kila mchana hadi tunadhani tunafikiri hatofunga. Na sijawahi kumuona mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee, akikamilisha mwezi isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Ama saumu zingine alikuwa akifunga kwa wingi mwezi wa Shaabani. Hapa ndipo Bibi Aisha mama yetu radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amridhie, ametufahamisha hadithi hii. Haya ni mafundisho ambayo ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ndio namba moja kwa uchamungu katika umma huu, anafunga mara nyingi namna hii, je, sisi ambao ni madhaifu ni lazima tuchukue kisomo kizuri hapa, kama walivyokuwa wakifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanakwenda mpaka nyumbani kwake kuuliza wake zake, enyi mama zetu, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam tulikuwa naye sisi, tunakuwa naye msikitini na kwingine kote mchana kutwa, lakini akija hapa sisi hatujui humu ndani anaishi vipi. Tuambieni maisha yake humu ndani ili tuweze kumuigiza. Lakini maamuma wetu siku hizi wao wenyewe wanatosha kuwa ndio mawalii, ndio wacha Mungu, hao ndio hao wa kuwaweka watu katika pepo na kuwatoa, ambapo Wanafaa kuwa na mwigizo au mwenendo wa masahaba kwenda kuuliza maimamu wao, mashehe zao waliokuwa mashehe wazuri. Sio kila shekhe na sio kila imamu, na maimamu Allahu Akbar wana matatizo makubwa sana katika tabia zao. Wanahalalisha haramu, wanaharamisha halali, wanatapeli watu, wanafanya madhambi makubwa kabisa. Ni alimu.
Ustaz Salim, sauti yako iko mbali kidogo, sogea kwenye kompyuta yako. Ustaz, sauti yako iko mbali kidogo. Jazakallahu khair.
Hivi ni sawa?
Iko sawa, jazakallahu khair, iko sawa sasa hivi.
Nashukuru sana.
Okay.
Naam, basi masahaba walikuwa wanakwenda kutafuta habari ili wamwigize mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapate faida ya kuwa naye katika maisha yao. Leo sisi tunampenda, tunamuigiza kiasi tunachoweza, hatukumuona, hatukumsikia, maajabu aliyopewa na Allah akayatimiza hatukuyaona. Tunampenda hivyo, tunamuigiza hivyo, lakini wale walikuwa na ubora zaidi ya kumuona, miujiza aliyopewa wanaiona, wanamsikia, wanampenda kwa nyoyo zao. Ndio maana walimpigania na kupigania Uislamu. Na leo sisi tunakuwa tunayumba yumba katika kusoma, kuupenda, kushughulikia Uislamu ambao ndio ujumbe aliopewa na Allah Tabaraka wa Taala kuletea. Katika ujumbe saumu ya mwezi wa Ramadhani. Hadithi ya pili katika sababu za kukithirisha saumu, kuna kijana mashuhuri sana alikuwa ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Usama bin Zaid radhiyallahu anhu wa an abihi Zaid bin Haritha. An Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma qala qultu ya Rasul Allah lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Qala dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu bayna Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Usama katika vijana wapenzi walikuwa wanapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake Zaid bin Haritha, Allah waridhie, anatuambia, nilimwambia ya Rasulullah, sijakuona unafunga mwezi kwa wingi kama mwezi wa Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, naam, dhalika shahrun, ni mwezi ambao yaghfulu nnasu anhu, watu wengi wameghafilika kwao, hawaujui, hawatambui kwamba ni mwezi katika miezi ya muhimu kabisa. Mwezi huo unapatikana baina Rajab na Ramadhani, ndio mwezi wa Shaabani ujao insha Allah. Wa huwa shahrun, na huo ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao malaika wamekusanya matendo ya waja kuyapandisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninapendelea mimi zipandishwe amali zangu, kazi zangu nilizozitenda nikiwa katika hali ya saumu. Maanake siamu ni utakatifu wa moyo, siamu ni utakatifu wa akili, siamu ni utakatifu wa ulimi na matendo. Ikiwa ni ukamilifu kwa wakati mfupi, kiasi ya kwamba hata mtu akiudhiwa anashindwa kumjibu yule aliyemfanyia maudhi, anamwambia Allahumma inni saim, mimi nina saumu, yani nimejikinga kwako kutokana na saumu yangu, sitokujibu kutokana na saumu yangu, sitotenda maovu kutokana na saumu yangu, sitojibu uovu kwa uovu. Kwa hiyo hii hadithi inapatikana katika Sunan An-Nasai rahimahullahu tabaraka wa taala. Baada ya mtu binafsi yake kujitayarisha, sasa Tunakuja kwenye matayarisho ya ujumla. Ninaomba ikifika dakika 55 nikumbushwe na Ustadhi Faisal, kwa sababu wakati mwingine naweza nikasahau nikaendelea ile time yetu ya saa 1 ikawa imepita.
Inshallah, inshallah idha hayaka.
Barakallahu fik. Baada ya mtu binafsi yake kujitayarisha kwa uchache, haya yote ni mambo tunazungumza kwa ufupi. Matayarisho ni mambo marefu sana na ni mengi kabisa. Ni kila kheri, wewe ukiwa tu unajua kila kheri unaweza kuifanya ikakukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi yote, hasa mwezi wa Shaabani na Ramadhani. Wewe tenda, usijali, uko katika njia njema. Kwa hiyo kipindi kile kile cha kuwafahamisha Waislamu ni kwamba tunakwenda kwenye kipande cha pili au hatua ya pili, matayarisho ya ujumla, kuuelewa na kuutambua mwezi wa Ramadhani. Kutambua na kuelewa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kughufuriliwa au kusamehewa dhambi. Tunapata ushahidi katika hadithi, mazungumzo au matamko ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyopokelewa na sahaba mashuhuri katika upokezi wa hadithi Abu Huraira. Hadithi inaanza an Abi Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mashallah, anasema Abu Huraira kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye Allah amridhie Abu Huraira huyu, anasema atakayefunga, yani Mtume sallallahu alisema atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan, kwa uchamungu, kwa unyenyekevu, kwa mapenzi, kwa udhalili, wahtisaban, na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asifungi ili watu waseme amefunga, asifungi ili watu wasikie kwamba amefunga. Tena ni somo, ni kitendo, ni ibada ambayo kwa kweli kama mtu hakujua wala hakuambiwa wala hakukuona unakula daku, hawezi kujua hata kama unasoma. Hii ni kitendo cha siri kabisa, sio hata kama swala. Mtu anaweza kufanya riaa akajionyesha bila watu kwa sala nzuri ndefu nini nzuri, sujudi nzuri, lakini somo ni siri kubwa sana. Atakayeifunga vizuri katika hali hizi mbili, imani ndiyo iwe sababu ya kufunga, sio watu, sio jumla ya watu, sio habari za watu, sio mila. Hapana, iwe ni imani kwamba hii ni faradhi umefaradhishiwa na Allah Bwana wako, Allah muumba wako, Allah mruzuku wako, Allah anayekupa uhai tabaraka wa taala. Hapa ndipo panakuja ladha ya imani na matendo mema yanafuata. Na ihtisaban, unahitaji, unataraji, unasubiri, basi mwenyewe ndiye akulipe. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi yote yaliyotangulia. Hii hadithi wamekubaliana nao kuisahihisha maimamu wetu wakubwa Sheikhaini tunavyowaita mara nyingi sana, Sheikhani al-Bukhari wa Muslimu, Allah awarehemu. Kutambua na kuelewa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'an, hilo ni la muhimu sana. Ni moja katika fadhila za utukufu wa mwezi wenyewe, na utukufu huo unawaambukia, unawafuata, unawapata wale watakao ichukua Qur'ani. Isiwe ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Sasa ilishuka katika kutoka kwenye ubao Lauh al-Mahfudh, ubao wa habari za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizoandikwa, kalamu zikamalizika, maneno yakamalizika, matokeo yako tayari kutokea wakati wowote. Sisi hatuyajui ila yale yalikushatokea au yale yatakayotokea sasa hivi. Na moja katika yale yaliyokuwa yameandikwa, vile vilivyotayarishwa pale kwenye Lauh al-Mahfudh, kitabu au ubao uliohifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mbingu yake huko, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kupokea Qur'an. Yani Qur'ani imeshuka yote kwa jumla kutoka huko kwenye ubao huo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwenye mbingu hii ya ardhi ambayo tunaiona sisi. Pale ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokea sasa ujumbe kidogo kidogo kwa malezi ya Waislamu na wale ambao watakao silimu. Kwa hiyo Qur'ani imeshuka hivyo miaka 23, lakini kwa jumla imetoka, ndio maana hiyo inaitwa nuzulun kwa wakati mmoja. Ama baada dhalika ilikuja nujuman kutoka kwenye mbingu ya ardhi hii tunayoiona kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anatuambia shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani takatifu ili iwe uongozi kwa watu na hoja na kauli thabiti, kauli nzuri na upambanuzi baina ya haki na batil. Hiyo inapatikana katika Surat al-Baqara sura ya pili aya 185. Kutambua na kuelewa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa subra na malipo ya wenye subra huwa hayana makadirio. Akasema Allah tabaraka wa taala kuisifu subra kwamba ni kitendo kizuri ambacho ni vazi kubwa la maana. Kila mtu akitaka maisha mazuri hapa ardhini, basi avae joho, avae hijabu, avae kikoi, avae nguo za subra, ataneemeka hapa ardhini na atakufa vizuri na atalipwa malipo yasiyokuwa na hisabu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Az-Zumar sura ya 39 aya 10, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika Allah atawapa wenye kusubiri malipo bila ya hisabu. Na somo inahitaji subra kama vile vile ibada zingine zote, swala, sadaka, zaka na hija na mambo mengine. Kutambua na kuelewa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake kuna Lailatul Qadr. Laila ni usiku, Al-Qadr wa makadirio aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala, au utukufu au heshima. Anasema Mwenyezi Mungu, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah, usiku mmoja Allah anausifu anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Na katika hisabu za karibu karibu watu wamekuta ni kama miaka 83 na siku chache au miezi michache. Kwa hiyo ikiwa kama katika usiku ule wewe hauwezi kuishi maisha yako, huenda kuna wengine Allah amewaruzuku miaka mingi, lakini mara chache sana umri wetu sisi ni baina ya 40 na 60, 70, 80, mtu kamalizika kisha. Kwa hiyo ukiwa utaipata hii Lailatul Qadr usiku kama huu, sio mtu Lailatul Qadr, sio mti, sio kitu fulani, ni usiku, hali ya baina magharibi na alfajri, ni kwamba katika usiku ule kuna teremka Jibrilu alayhi salatu wasalam na malaika, Allah ndo anajua hisabu, wanakuja hapa ardhini, wanasambaa ulimwengu mzima kwa idhni, kwa ruhusa ya Bwana wao Allah Rabbul Alamin, na wanaleta amri zote ambazo zilizokuwa ndani yake kheri, amani, baraka, fadhila, starehe, utulivu, salamun salamun Ni amani, amani ya nyoyo, amani ya akili, amani ya viwiliwili, amani katika familia, amani katika nchi, amani katika bara, amani katika ulimwengu, hiya katika usiku ule, hata matla alfajri, hadi alfajri kuchomoza. Hiyo nayo inajulikana kwa wengi, mashaallah. Sura hii ni ndogo lakini ina uzito, mashaallah tabarakallah. Vile vile kutambua na kuelewa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuitikiwa maombi. Swaumu ni utakatifu fulani ambao unakukurubisha kwa Allah jalla jalal. Miti, viumbe vyote vinakuombea, vinakutakia msamaha. Je, we mwenyewe ukijiombea dua? Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da' idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza ewe Muhammad, waja wangu kutokana na mimi, kuhusu mimi Mola wao, fa inni qaribu, hakika mimi ni karibu sana, karibu yao sana. Yani Allah hayuko mbali na sisi, japo tunaghafilika, tuna imagine kwamba yuko mbali mbingu ya saba huko na tena zaidi ya mbingu ya saba mbali, eh? Wacha tujitendee mambo yetu. Wengine wameshaanza kupanga vunja jungu, Allah wanusuru umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mambo ya kijahilia kama haya, kwa kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo yeye anasema fa inni qaribun, hakika yangu mimi niko karibu. Na katika lugha ya Kiarabu hii fau litaqibi, yani usingoji kujiuliza maswali, yuko wapi, urefu wa kiasi, umbali wa kiasi gani? La, fa inni qaribun, hakika mimi niko hapo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi, malalamiko ya mja wangu aliyekuwa karibu na mimi. Idha da'ani, dharfu lima yustaqbalu min az-zamani, yani hauna wakati wa kupoteza. Yani ukiomba, idha da'ani, pindi unapoomba unapewa. Ila sasa Allah kulingana na sisi tunavyokuwa tunaeleweka, tunafahamika kwake, anafahamu, anatujibu kutokana na mahitaji yetu, sio kulingana na vile tunavyomuomba. Kuna wakati unaomba anakujibu hivyo, kuna wakati anachelewesha maombi yako anakujibu baada ya mwezi, baada ya miaka. Kuna wakati anakupa bora kuliko yale uliyomuomba. Kama jamaa zetu wa Kristo, mnajua wakiomba katika ile dua yao ya kila siku wanaambia Bwana tupe chakula cha leo. Sasa akikupa cha leo, kesho utakula nini? Hiyo ndio maana unakuta wanaomba vibaya. Omba riziki ya kila wakati kwa wingi, halali, sio chakula cha leo, kesho itakuwaje? Kesho kutwa vipi? Utakwenda kuomba kwa nani? Kula kwa nani? Kwa hiyo falyastajibu li, na wao wakitaka mimi ni wajibu maombi yao, niwe karibu yao kwa kuwarahisishia maisha yao, na wao pia haraka iwezekanavyo wakiitwa na mjumbe wangu, wakiitwa na kisomo cha Qur'ani, wakiitwa na mawaidha, falyastajibu li, haraka wanijibu, waitikie wito, sio kukwama na kukaa katika televisheni tu na mitandao na nini. Watu wamehangaika humo na wamepoteza muda na wamepoteza imani, badala ya kwamba wawe karibu na Mola wao ambaye anawaazima pumzi, anawaazima maisha ya hapa ili yaende maisha yale vizuri. Watu wanampuuza Mola wao, na ndio maana hapa anaona Allah anasema falyastajibu li, wanijibu haraka, wawe karibu yangu, waliuminu bi, na waniamini imani ya zaidi. Kila mara wazidishe imani, imani zao zikizeheka wazipe upya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia katika hadithi nyingine kwamba imani inazeeka kama inavyozeeka nguo. Kwa hiyo wewe unapotaka nguo yako isizeeke, unaishughulikia, na hivyo hivyo kitaka imani yako ibaki nzuri, ishughulikie, ipambe kwa sunna, ipambe kwa matendo mazuri, ipambe kwa amri, kuamrisha mema, kukataza mabaya, ipambe kwa kufanya da'wa, ipambe kwa kushiriki kila kitendo kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya hii inapatikana katika sura Al-Baqara sura ya pili aya ya 186. Vile vile Kutambua na kuelewa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mtu kuwa mkarimu zaidi. Mkarimu zaidi, hiyo ndio sifa ya waumini wazuri na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoona katika hadithi hii, an Ibn Abbas, kutoka kwa mtoto baba yake mdogo Abbas ibn Abdul Muttalib, yeye mwenyewe sahaba, baba msahaba, mashaallah, watu hao walipata neema nyingi sana, baba na mtoto wote masahaba, tena familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema huyo Abbas ibn Abdul Muttalib, Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkarimu zaidi ya ukarimu kuliko watu wote. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na zaidi ya ukarimu alikuwa akiufanya katika mwezi wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibrilu, na hasa hasa akiwa Jibrilu amemwijia kwa ajili ya kufanya marudio kusoma Qur'ani na mwalimu wake Jibril alayhi salam. Wakana Jibril alayhi salam yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, na Jibril kama mwalimu alikuwa anakuja kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuja kuonana na mwanafunzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayudarisuhu alquran alkarim, fayudarisuhu alqurana, basi wanadurusi Qurani kuangalia kwamba zile aya alizoziteremsha kabla ya siku ile au siku ule zimehifadhika vizuri, zinasomeka vizuri. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad bil khairi min ar-rihi al-mursala, basi hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu sana kama vile upepo unaopitua kila kitu, basi naye alikuwa akitoa bila kujali. Hadithi hii imesahihishwa pia na imamu wetu al-Bukhari, Allah mrehemu. Miongoni mwa matayarisho ya Ramadhani ya ujumla pia kuelewa na kutambua fadhila, ubora za saumu, ubora wa saumu, fadhila za saumu. Fadhila za saumu maana yake nini? Saumu yao yenyewe ina kazi gani katika maisha yetu? Inatujenga vipi saumu katika nyoyo zetu, viwiliwili vyetu kiafya, akili zetu kinafsi? Kwa jumla wanadamu wote wanapata heri, hata wanyama, hata viumbe vingine vinapata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani na somo ya Ramadhani. Sasa kuongoka kwa mwanadamu, mwanadamu kuwa kiumbe mwema, basi na viumbe vingine vinafuata. Mwanadamu akiwa kiumbe mbaya anaharibu ulimwengu na mazingira, kama mnavyoona maradhi wanasababisha wanadamu, mazingira kuharibika, bahari zimechafuka, mwanadamu, mabomu kila kona, mwanadamu, bahari zimechafuka, mwanadamu, hali ya anga imechafuka, mwanadamu, ardhi haimei tena, mwanadamu. Akikosa imani mwanadamu anakuwa kiumbe mbaya, na akiwa na imani kama hivi, basi anakuwa kiumbe mzuri na viumbe vyote vinaneemeka. Kwa hiyo saumu kwa ujumla, kutambua na kuelewa kuwa malipo ya funga saumu anayajua Allah peke yake, kwa sababu ndio kama tulivyosema ni moja katika ibada ambazo kwa kweli inafanyika kisiri. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abu Hurairah kama alivyotuletea radhiallahu anhu, Allah mridhie. Nabii anasema, Allah anasema katika hadithi kudusi, hadithi takatifu, kila kitendo cha mwanadamu ni chake, anajifanyia mwenyewe kwa faida zake, illa sauma, isipokuwa saumu, mimi ndiye mwenye nayo na mimi ndiye najua malipo yake, nitamlipa kiasi gani. Hadithi hii pia imesahihishwa na Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo kutambua tena kwamba na kuelewa kuwa mwenye kufunga ana furaha mbili. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qal Abu Huraira tena Mungu amwiradhi anatupokelea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah tabaraka wa taala mtukufu mwenye utukufu wote, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi, inafanywa kwa ajili yangu, kwa mapenzi yangu, kwa ukweli kabisa, na ndio maana mimi mwenyewe ndio ninatawala malipo yake. Wa ana ajzi bihi, yadau, anaacha mwanadamu, anaacha Muislamu, Muislamu anaacha kabisa shahwata, shahawa zake, matamanio yake, eh? Hata habari za mke na mume zinafungwa kabisa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wa aklahu, na chakula chake kimejaa kama huku mashallah, friji zimejaa, magala yamejaa, lakini vyote vinawekwa pembeni. Wa shurba, na vinywaji vyote, min ajili, kwa ajili yangu mimi. Ama kweli ndio maana malipo ni yangu mimi. Wasomu junna, vile vile katika fadhila za somo, somo ni kinga, kama wanavyojipa sasa leo watu kinga za korona ili wasiumwe. Saumu nayo ni kinga. Kuna kinga za aina mbalimbali, lakini saumu nayo inamkinga mwanadamu na maovu mengi sana. Walisaimi farhatani, na mwenye kufunga ana saumu, ana furaha mbili. Furaha ya kwanza, farhatun hina yuftiru, anapofuturu anakuwa anakimbilia mashallah kunywa na kula. Wa farhatun hina yalqa rabbah, na faraha ya pili siku atakutana na Mola wake akayaona mema, akaziona thawabu, akaona mahala atakapofikia. Wala khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, na harufu ya mtu amefunga mchana, japokuwa kwa wanadamu inasikika inahisika kwamba ni harufu mbaya, lakini kwa Allah ile harufu imegeuka ikawa ni harufu miski zaidi, kwanza ya harufu na raha ya miski. Na miski ndio mafuta au mambo ambayo yanayotoa harufu nzuri, yametolewa mfano kabisa. Khitamuhu miski, hata ndani ya Qur'ani watu wa peponi watakapokula wakashiba, wakitoa mbwebwe zao zile hazitoi harufu za vyakula kama mbwebwe za hapa ardhini, bali khitamuhu miski, ukishakula ukashiba peponi unatoa mbwebwe inaleta harufu ya miski. Kwa hiyo miski ni harufu nzuri sana mashallah. Hii ni hadithi al-Qudusi nyingine imechanganyika vile vile na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bukhari imamu wetu huyo ndiye ambaye alisahihisha. Naona muda umekaribia kumalizika wa saa 1, tumebaki na kipande kingine kutambua na kuelewa kuwa saumu itamwombea mwenye kufunga vipi. Insha Allahu taala, Allah akitujalia kesho tutaendelea kipande hiki. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumefikisha ujumbe kama inavyostahiki. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumefahamu ujumbe huu, atujalie kutia katika matendo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Jazakallahu khaira aljazaa Ustaz Salim, tunakushukuru na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la khairi, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujitayarishe kama inavyotakiwa kujitayarisha. Kwa hivyo kama kuna masuala mawili matatu hapa, tutawaruhusu watu kumuuliza Ustaz Salim ili wapate pale pahala ambapo hapajafahamika, kwa sababu darsa inaendelea tukijaliwa haina uzima kesho. Kwa hivyo yale aliyoyasema leo ndio yaulizwe masuala, kesho yatakamilika atakayojaliwa kukamilika. Wajazakallahu khairal jaza.
Kama kuna mtu anaweza kaandika swala na
Labda dalili ya kutosheka ustadh.
inawezekana, yani alhamdulillah imefahamika kwa namna ulivyojaliwa kuiwasilisha, jazakallahu khairal jaza. Na kwa maana inawezekana amefahamu na kwa hivyo hatutokuweka sana, isipokuwa tunakushukuru na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukutanisha atukutanishe fi jannati naim man nabiyina siddiqina shuhada salihin wa hasuna ulaika rafika.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hivyo tunamshukuru ustadhi wetu kwa pamoja na sisi hapa, na tunakutakieni kila la khair, na tukijaliwa kesho vile vile itaendelea sehemu ya pili saa 12:30 tukijaliwa, idha hayana Allah.
Amin.
Kwa hivyo tutamruhusu ustadhi wetu na nyinyi vile vile.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanaka allahumma bihamdika.
Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta.